If I told you we can make you better? You're a fighter. We can give you abilities most men only dream of. Make you a superhero.
Ugh. I am very turned on right now.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wa movie za X-Men, na tutakuwa na review ya movie ya kwanza kabisa ya Deadpool iliyotoka mnamo mwaka 2016 ambayo ilikuwa ikielezea origin story ya Wade Wilson aka Deadpool. Na madhumuni makubwa kabisa kureview movie ya Deadpool ya mwaka 2016 ni kupata picha ya Deadpool ni nani, anatoka wapi na anaelekea wapi. Na kumbuka sasa mwaka 2024 tumepata movie ya Deadpool 3 aka Deadpool pamoja na Wolverine. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, yani Deadpool aka Wade Wilson ni mutant wa aina gani katika ulimwengu wa X-Men? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, usisite kulike, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza. Na kama tunavyofahamu sasa movie nyingi sana za Deadpool huwa zinaanza na action. Yani unamkuta Deadpool akiwa katika shughuli fulani hivi akipambana na watu wa aina fulani. Na movie yetu kabisa ya kwanza Deadpool 1 ilianza hapa sasa Deadpool akiwa amekodi taxi na mshikaji mmoja hivi anaitwa Dopinder. Na misheni yake kubwa kabisa Deadpool kipindi hicho alikuwa akimsaka mchizi mmoja hivi anaitwa Francis aka Ajax. Ila hapa sasa tulikuwa tujui ni kwa nini sasa Deadpool aka Wade Wilson alikuwa akimsaka huyu mchizi anaitwa Francis. Baada ya hapo ndo tunaweza kupata back story sasa Wade Wilson alikuwa ni nani? Yani kabla ya kuwa Deadpool, Wade Wilson alikuwa ni mtu aina gani? Na cha kuongezea tu ni kwamba Deadpool au Wade Wilson ni character hii ndani ya ulimwengu wa X-Men ambayo inatoka pande fulani hivi za Canada. Na inasemekana sasa katika movie yetu hii Wade Wilson alikuwa ni mwanajeshi huyu aliyestaafu kutoka katika jeshi la Canada. Na Wade Wilson sasa kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi ambaye kaachishwa kazi kitaani, alikuwa akitumia skills zake kufanya shughuli mbalimbali, na alikuwa akifanya kazi sasa pande za Canada kama mercenary, yani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili alikuwa akifanya kazi pande za Canada kama askari wa kukodi. Yani kwa mfano sasa, ni kama kuna mtu alikuwa anakusumbua na unataka huyu mtu apewe kichapo, basi mtu wa kumfuata si mwingine alikuwa ni Wade Wilson. Na vile vile pia alikuwa na rafiki yake mmoja hivyo karibu sana anaitwa Weasel. Na kwa upande mwingine Wade Wilson alikuwa ni mchizi fulani hivi mkorofi. Kwa mfano kuna sini hapa tuliona aliamua kumnunulia bouncer mmoja hivi kinywaji kimoja hivi kinachoitwa blowjob. Na kwa washikaji sasa ambao wanajua vizuri mambo ya ngeli, blowjob ni aina fulani hivi ya punyeto ambapo mtoto wa kike sasa anakuwa anatumia mdomo wake ule kufanya mambo fulani katika uume. Na hii blowjob sasa na aina fulani vya cocktail ambapo ndani yake kunakuwa kuna kinywaji kimoja kinaitwa amaretto pamoja na maziwa fulani vyenye mapovu. Na maziwa yenye mapovu sasa inakuwa ni ishara fulani kwamba, yani ikionyesha ishara fulani ya manii yani. Kwa mara nyingi sasa ni kinywaji fulani ambacho hutaki mwanaume mwenzako akununulie, umeona. Kwa jamaa sasa Wade Wilson aliamua kuanzisha ugomvi baada ya kuchukua hiki kinywaji na kumnunulia bouncer mmoja hivyo akiwa baa. Na huyu bouncer kwa bahati mbaya sasa akahisi mtu ambaye kamnunulia hichi kinywaji cha blowjob atakuwa mchizi fulani hivi. Kafikia hatua sasa huyu bouncer akaingia katika ugomvi na huyo mchizi. Kwa in short sasa kama wewe ni mtoto wa kiume yani hupendi kununua kinywaji kinachoitwa blowjob. Na katika mishemishe zake sasa Wade Wilson ndo anakutana na mdada mmoja hivi mrembo anaitwa Vanessa, ambaye huyu mdada sasa kiuhalisia alikuwa ni dansa, ile vile vile pia inasemekana alikuwa ni changudodo. Na kiuhalisia sasa Wade Wilson alimpenda sana huyo mdada anaitwa Vanessa. Na vile vile naweza kusema sasa katika movie zote tatu hizi, yani kwanza movie ya kwanza ya Deadpool ya mwaka 2016, movie ya pili ya 2018 na hii movie ya tatu ya mwaka 2024, ni movie ambazo misheni zote za Wade Wilson zimemzunguka mwanamke anaitwa Vanessa. Na miezi kadhaa baadaye Wade Wilson akaamua kufanya proposal kwa mwanamke anaitwa Vanessa. Na kiukweli sasa Vanessa alikuwa akimpenda sana Wade Wilson, na Vanessa anakubali kuolewa na Wade Wilson. Ila kwa bahati mbaya sasa mwaka mmoja baadaye Wade Wilson anagundulika kuwa alikuwa na kansa ndani ya mwili wake, na hii kansa sasa ilikuwa imefikia stage mbaya zaidi kiasi kwamba sasa kuna baadhi ya organ ndani ya mwili wake zilikuwa zinaanza kufeli. Yani in short alikuwa na kansa stage ya 4. Kwa inamaanisha sasa alikuwa na muda mfupi tu wa kuishi hapa duniani. Yani in short Wade Wilson alikuwa anakaribia kufariki.
Na baadaye kabisa sasa Wade Wilson aliamua kumkimbia mwanamke, na sababu kubwa kabisa kwa wale washikaji ambao wanafahamu vizuri ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao yani huwa unawasumbua watu ambao wanakuhudumia, na kiuhalisia Wade Wilson alikuwa hapendi kabisa Vanessa apate shida kwa sababu yake yeye. Ila sasa katika mishemishe zake ndo anakutana na mchizi mmoja hivi ambaye ndani ya movie yetu sasa Wade Wilson alikuwa akimuita huyu mchizi Agent Smith. Na hii sasa ilikuwa ni reference ya movie moja ya kibabe inaitwa Matrix. Na kwa washikaji sasa ambao wanafahamu vizuri ulimwengu wa movie za Matrix, kuna karakta moja hivi ndani ya ulimwengu wa Matrix tunayoita Agent Smith. Na hii karakta ilikuwa ikifanana sana na mchizi ambaye tumemuona katika movie ya Deadpool, na hii ndio sababu sasa Wade Wilson alimuita huyu jamaa Agent Smith. Na mchizi sasa alimfuata Wade Wilson akamwambia kitu kimoja kwamba kuna procedure mbalimbali ambazo zinaweza kutumika na kutibu ugonjwa wake wa kansa. Ila kiuhalisia sasa ujamaa ambaye tunamuita Agent Smith alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni moja au taasisi moja hivi ambayo alikuwa akiwafuata watu ambao walikuwa wanaumwa na kuwachukua watu na kuwatibu, ila tiba yao sasa ilikuwa inawabadilisha na kuwa mutant. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaofahamu vizuri ulimwengu wa X-Men ni kwamba sasa hawa mutants ndani ya mwili wao kuna jini moja hivi inaitwa jini X, na jini X sasa inakuwa imekuwa activated. Kwa hiyo sasa njia pekee ya kumbadilisha Wade Wilson na kuwa mutant ni kumuingizia dawa fulani hivi ambayo dawa sasa itaactivate ile jini X ambayo iko ndani ya mwili wake, na vile vile pia ni kumuexpose au kumweka Wade Wilson katika mazingira magumu, ambayo mazingira magumu sasa yataactivate jini X ambayo iko ndani ya mwili wake. Na inasemekana sasa hii dawa ilikuwa imechanganywa na damu ya Wolverine. Na hapa pia tulipata reference ya movie moja hivi inaitwa Green Lantern. Yani kwamba sasa Wade Wilson alimchana pa udaktari kuwa piga uwagaragaza wakimbadilisha na kuwa mutant aka superhero, basi bila shaka wasimtengenezee suti ya kijani. Kwa nini suti ya kijani? Kwa sababu Ryan Reynolds sasa katika ile movie ya Green Lantern sasa ni movie ambayo ilitoka ila watu wengi hawakuikubali. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba sasa kama mutant wetu aka Deadpool angekuwa na suti ya kijani, basi asilimia kubwa watu wangeanza kuichukia hii movie, yaani kukumbusha machungu ya movie ya Green Lantern. Na kwa upande mwingine sasa ndo tunakutana na character ya Francis aka Ajax. Na inavyoonekana sasa mchizi alikuwa ni mchizi mmoja hivi kutoka Uingereza, na ujamaa vile vile pia alikuwa ni mutant, na ni mutant fulani hivi ambaye alikuwa na nguvu za ziada, na vile vile alikuwa ni mutant ambaye ahisi maumivu yoyote yale. Na huyu Francis aka Ajax alikuwa akifanya kazi karibu sana na mdada mmoja hivi au karakta moja ndani ya ulimwengu wa X-Men inaitwa Angel Dust. Na huyu Angel Dust naye pia alikuwa ni mutant. Na Angel Dust sasa nguvu yake ilikuwa imetokana na kemikali moja hivi ndani ya mwili wetu inaitwa adrenaline. Na kwa washikaji sasa ambao hawajui vizuri biolojia, adrenaline ni kemikali fulani hivi ambayo inaachiwa ndani ya mwili wako pale unapokuwa katika hali fulani hivi ya kujiokoa. Labda kwa mfano umekutana na simba, basi ile nguvu ile ambayo inakusaidia wewe kukimbia na kumkimbia yule simba ndiyo nguvu ambayo inatoka katika hii kemikali inaitwa adrenaline. Na kwa bahati mbaya sasa, baada ya kumchoma madawa, ule mwili wa Wade Wilson ulikuwa unashindwa kabisa kuactivate ile gene X ambayo iko ndani ya mwili wa Wade Wilson. Kwa hiyo sasa njia pekee sasa ya kuactivate ile gene X ambayo iko ndani ya mwili wa Wade Wilson ni kutengeneza mazingira fulani hivi ya hatari kwa ajili ya Wade Wilson. Kwa hiyo sasa huyu Francis aka Ajax akaamua kuchukua mwili wa Wade Wilson na kuingiza ndani ya chemba, na hii ni chemba fulani hivi ambayo ilikuwa ikinyonya oxygen ndani ya hii chemba. Kwa hiyo inamaanisha sasa kama kunyonya oxygen, Wade Wilson alikuwa anashindwa kupumua. Kwa kadri anavyoshindwa kupumua sasa ile hali ya hatari inazidi kuongezeka, na ile hatari inazidi kuongezeka sasa ule mwili sasa unakuwa unajiactivate kwa ajili ya kupambana na hii hali ya hatari. Na hii ndio sababu sasa aliyofanya ile gene X ndani ya mwili wake kujiactivate, yani deactivate kwa ajili ya kuokoa maisha ya Wade Wilson baada ya kukosa oxygen ndani ya hii chamber. Na kweli sasa kwa bahati nzuri ile gene X ilikuwa activated ndani ya mwili wa Wade Wilson, ila kwa bahati mbaya sasa zile seli ndani ya mwili wake ziliharibika vibaya kiasi kwamba sasa muonekano wake unikumbusha sana muonekano wa jamaa mmoja hivi anaitwa Freddy Krueger, kama unapenda movie za kutisha. Na cha kuongezea tu kwa sisi watoto ambao tumezaliwa miaka 90 hatuwezi kumsahau Freddy Krueger, yani mchizi huyu alikuwa ni balaa yani.
Na baadaye kabisa tunamwona Wade Wilson hapa alijaribu kutoroka kutoka katika hii taasisi, ila kwa bahati mbaya ndo anakutana sasa na mchizi huyu anaitwa Francis aka Ajax, na hapa tuna mpambano mkubwa sana kati ya Wade Wilson pamoja na Ajax. Na kiuhalisia sasa Wade Wilson anachezea kichapo, na baadaye sasa Ajax anaamini kitu kimoja kuwa akampiga Wade Wilson na kummaliza kabisa aka kumuua. Na baadaye kabisa baada ya mjengo kulipuka tunamwona Wade Wilson akifufuka hapa. Kwa inamaanisha sasa hapa tushagundua kitu kimoja kwa ujamaa Wade Wilson mwili wake au seli zake ziko zina uwezo wa kujitengeneza upya. Kwa kupiga ua garagaza sasa uwezekano pekee wa kumuua Wade Wilson ilikuwa ni kumkata kichwa yani, la sivyo atafufuka tena. Kwa hiyo hapa inamaanisha kitu kimoja sasa Wade Wilson hapa alipo kansa ile ilikuwa imetibika, ila tatizo lilikuwa ni moja tu, muonekano wake huu ulikuwa ni muonekano kama wa Freddy Krueger. Kwa hiyo inamaanisha sasa Wade Wilson hapa alipo alikuwa hawezi tena kwenda kukutana na demu wake huyu au mchumba wake anaitwa Vanessa. Kwa njia pekee sasa ilikuwa ni kumtafuta Ajax aka Francis ili aweze kumtibu na kumuondolea hizi seli zake hizi ambazo zimeharibika au zile seli ambazo zina muonekano wa Freddy Krueger. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, atampata vipi Francis aka Ajax? Na hapa taratibu sana zinakuja zile idea sasa za Wade Wilson kuwa superhero au kuficha identity yake. Na hapa ndo tunaona sasa Weasel anaamua kumchagulia jina Wade Wilson na kumwambia kwamba sasa ili afiche identity yake basi bila shaka ajiite Deadpool. So Deadpool inamaanisha nini sasa? Kwa inamaanisha sasa Deadpool ni muunganiko wa maneno makuu mawili. Neno la kwanza ni dead na neno la pili ni pool. Dead ikamaanisha wafu na pool ikimaanisha ile pool ambayo tumezoea ile ndani yake kuna maji yani. Kwa inamaanisha kwamba sasa wakati Weasel kaenda kumchukua Wade Wilson katika taasisi baada ya moto kulipuka, alimkuta Deadpool au alimkuta Wade Wilson akiwa katika pool la maji au tope ambapo ndani yake kulikuwa kuna wafu. Kwa Wade Wilson sasa nickname yake sasa ndio hii inaitwa nini? Inaitwa Deadpool. Yani kwa lugha nyepesi kabisa ikimaanisha kuwa ni mfu aliyekuwepo ndani ya tope la maji au pool la tope la maji. Na vile vile pia Wade Wilson aka Deadpool akaamua kwenda kuishi au kupanga nyumba katika nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa ikimilikiwa na bibi mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, akiamini kitu kimoja sasa, kama kiishi na mtu kipofu ambaye hana uwezo wa kuona sura yake, basi bila shaka ataishi maisha ya amani. Na kwa upande mwingine sasa akaanza kumsaka huyu mchizi anaitwa Francis aka Ajax. Na kiuhalisia sasa hii process ya kumtafuta Ajax aka Francis haikuwa kazi rahisi. Na kwa upande mwingine sasa asilimia kubwa ya watu walikuwa wakifariki dunia. Na baadaye tunaona hapa sasa huyu mbibi anaitwa Al akasuggest kwamba hizi nguo ambazo anavaa Wade Wilson aka Deadpool akifanya mauaji azibadilishe kutoka nyeupe na kuwa nyekundu, kwa sababu sasa kama akivaa nguo nyekundu kuna uwezekano mkubwa akaficha zile damu za watu ambao anawaua. Na hapa ndo tunapata zile jezi special kabisa za Wade Wilson aka Deadpool ambao ni jezi hizi zenye muonekano mwekundu. Kwa unaweza kusema sasa jezi hizi za rangi nyekundu zilikuwa suggested na huyu bibi anaitwa Al. Na baadaye sasa katika mishemishe zake Wade Wilson aka Deadpool ndo anakutana tena na Agent Smith. Na baada ya kumbana Agent Smith, kwa bahati nzuri sasa anafanikiwa kupata location ya Francis aka Ajax. Na hapa ndo tunarudi tena sasa katika sini ya kwanza kabisa ambapo tumuona Deadpool akiwa na dereva taxi anaitwa Dopinder. Kwa inamaanisha sasa Deadpool alikuwa amekodi taxi ambayo inaendeshwa na Dopinder kwa ajili ya kwenda location ambayo location sasa alikuwepo mchizi anaitwa Francis aka Ajax. Na hii yote sasa ilikuwa ni background kwa nini Wade Wilson aka Deadpool alikuwa akimsaka huyu mchizi anaitwa Francis aka Ajax. Na kwa bahati nzuri sasa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Deadpool pamoja na wajakazi au wafanyakazi wa Francis, na mpambano ulikuwa uko fresh na Deadpool alifanikiwa kumkamata Ajax aka Francis. Ila kwa bahati mbaya sasa mpambano uliingiliwa na watu wawili ambao watu wawili sasa walikuwa ni member kutoka kundi moja special kinachoitwa X-Men, na member wawili alikuwa ni mchizi mmoja hivi kutoka Urusi anaitwa Colossus pamoja na dogo mmoja hivi anaitwa Negasonic. Na Colossus sasa jamaa alikuwa ni mtu mmoja hivi ambaye mwili wake alikuwa anaweza kubadilisha kutoka mwili wa kawaida na kuwa mtu chuma aka Metal. Na kwa upande mwingine sasa Negasonic alikuwa na uwezo wa kutoa nishati moja hivi ya kiatomic. Na kwa bahati mbaya sasa katika mpambano Francis aka Ajax anafanikiwa kutoroka. Na kwa upande mwingine sasa tunaona hapa Colossus pamoja na Negasonic walikuwa na mpango wa kumkamata Deadpool aka Wade Wilson. Na katika sini yetu ndio tunapata reference ya movie moja ya kibabe inaitwa 127 Hours.
Na kama hujawahi kucheki movie ya masaa 127, ni bonge moja la movie, na ni movie fulani hivi ambayo imebase katika true story. Yani ni kweli kabisa kuna mchizi ambaye aliamua kujikata mkono baada ya kunasa katika miamba fulani hivi pande za Marekani. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa sasa baada ya Francis kutoroka baada ya kuwa almost kuuawa na Deadpool, anaamua kumsaka Deadpool ili aweze kumuua. Na njia nyepesi kabisa ya kumuua Deadpool ni kumteka demu wake huyu au mchumba wake kipenzi anayeitwa Vanessa. Na kweli sasa Francis pamoja na Angel Dust wanafanikiwa kumteka udemu anaitwa Vanessa, ambaye kumbuka Vanessa sasa ni kama mchumba wa Wade Wilson aka Deadpool. Na kwa upande mwingine sasa Wade Wilson aka Deadpool anaamua kwenda kutafuta msaada ili aweze kumuokoa demu wake anaitwa Vanessa, na msaada pekee ambao anaweza kupata ni kuwafuata hao memba wawili wa X-Men. Na hapa ndo tunapata reference sasa, au tunapata kuona ule mjengo wa X-Mansion ambao ni mjengo fulani hivi Professor Charles Xavier aliamua kuwatengeneza kwa ajili ya kuwahifadhi mutant. Na hili kwa confirm kitu kimoja kuwa hii movie yetu ya Deadpool ilikuwa ipo katika ulimwengu wa X-Men. Na tunaona hapa pia tulipata reference ya movie ya tatu ya Alien aka Alien 3. Yani tunaona hapa Wade Wilson anaamua kumtania udogo anaitwa Negasonic kuwa anafanana sana na mchizi mmoja au karakta moja inaitwa Ripley kutoka ulimwengu wa Alien 3. Na kama hujawahi kuicheki hii movie Alien 3 ni bonge moja la movie, na nadhani sasa Mungu akipenda ndani ya mwezi wa 8 huo tutaanza kuvunja vunja hizi movie za Alien kabla hatujafikia hii movie ya Alien Romulus ambayo itatoka Agosti 16. Na kweli sasa wamemba wawili wa X-Men, Colossus pamoja na Negasonic, wanaamua kumsaidia Deadpool akiwa Wade Wilson kwa ajili ya kumpata mchumba wake huyu anaitwa Vanessa. Na hii ni ya mwisho sasa tulipata action kubwa sana za kutosha ndani ya movie yetu, na the end of the day sasa Deadpool pamoja na wenzake wanafanikiwa kumuokoa Vanessa, na kwa upande mwingine sasa Deadpool akiwa Wade Wilson anafanikiwa kumuua Francis aka Ajax. Ingawa kiuhalisia sasa Colossus member wa X-Men alikuwa hataki kabisa Deadpool kumuua Ajax, na alikuwa akitamani siku moja sasa Deadpool ajiunge ndani ya kundi la X-Men. Na vile vile pia katika credit scene ya movie yetu ya Deadpool tunaona hapa Deadpool anatoa introduction au anatoa hint kuwa katika movie inayofuata ya Deadpool tutakutana na Cable na tutadili na issue fulani hivi za time travel. So kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, na binafsi movie naipa alama 8.5 juu ya 10, na kwa review zinazofuata ya Deadpool 2 tukutane tena baadaye. Stay tuned.